Nchi yetu, president wetu, deputy wetu na wakuu wote wa mikoa na serikali yote. Jehova, kawazidishie hekima na maarifa ya utawala na uongozi, ili Bwana wakazidi kutuongoza katika hekima yako. Biblia inasema ndio huwagawia wafalme hekima ya utawala. Acha Mungu wa Baba uwagawie hekima yako ili watutawale katika hekima inayotokana na wewe. Asante Bwana wa mabwana, twakushukuru, twasema ni asante kwa wanaosafiri na magari na ndege, twawafunika wote na damu ya Yesu, tuwaombea safari nzuri na safi kila mahali popote waendapo. Yote Bwana utakavyoajalia na kuwatendea, sifa na utukufu zikurudie. Hatuwesahau na wale wote wako mahospitalini, ICU, wako theater, wengine Bwana, hata wengine watu wao wamekosa matumaini. Mungu wa mbingu, twaomba pumzi yako ikawaguze Bwana wa mabwana, ukawainue tena, na Bwana kuwatoa mahali wako kwenye dhiki na mikasa. Bwana wa mbingu, utukufu na sifa watakuletea wewe. Kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu twashukuru na kuamini, amen.
Amen.
Basi Bwana awabariki sana wapendwa wake Bwana
May the Lord bless you all
ambaye tunaosikiliza neno la Mungu pamoja nanyi.
that you are listening the word of God together with you.
Mungu ni Mungu mwema anayetupenda sana
Our God is good and He loves us all.
na ni Mungu anaotuanzia mawazo mema siku zote,
And He thinks good of us every time.
na hivyo tunaenda kusikiliza kutokana na yeye maneno neno lake
And we are going to listen about His word today.
kama vile Bwana alivyotupenda sana.
Just like God loved us very much.
Nataka tuongee katika kitabu, tusome katika kitabu cha Genesis 1
I want us to read in the book of First Genesis.
mstari wa 24 mpaka 26,
Genesis chapter 1, verse 4 to 6.
na hiyo Mungu atatubariki tukisoma neno hilo.
And God is going to bless us as we are listening to the word.
Kwa hivyo naomba tusomewe hilo neno.
It says, and God said, let the land produce living creatures according to their kinds, the livestock, the creatures that move along the ground, and the wild animals, each according to its kind. And it was so. God made the wild animals according to their kinds, the livestock according to their kinds, and all the creatures that move along the ground according to their kinds. And God saw that it was good. Then God said, let us make mankind in our image, in our likeness, so that they may rule over the fish in the sea and the birds in the sky, over the livestock and all the wild animals, and over all the creatures that move along the ground.
Bwana alibariki neno lake.
God bless His word.
Mahali msikilizaji umesoma hiyo neno.
Where you have learned the word, the listeners.
Nashukuru Mungu kwa sababu Biblia inazungumza vizuri sana
I'm thankful for God because the Bible speaks very well
ya kwamba Mungu aliumba vitu vyote
that God created all the things,
na akaona hizo vitu vyote ni nzuri,
and He saw all the things are good.
wanyama wa pori, kitambaacho na kitembeacho na miguu,
Wild animals, what crawls down and walks with their feet,
na hizo vitu vyote akaona ni vizuri.
and He saw all the things are good.
Na kitu moja kinaonishangaza
What makes me mesmerized,
ni kwamba hizi vitu viliumbwa mbele ya binadamu
it is that all these things were created before human beings,
na binadamu aliumbwa baadaye.
and the human beings were created later.
Lakini Mungu kabla hajaumba binadamu
But before God created the human beings,
akatangaza kwa kinywa chake,
He declared with His mouth,
na tuumbe mtu kwa mfano wetu,
and let us create someone in our own image,
ili aweze kuwa mtawala wa viumbe hivi vingine vyote.
so that he may rule everything else.
Kama mimi nafikiria, kama ni mimi ningeulizwa,
If it was me that was asked,
maybe zile vitu viliumbwa niliumba mbele ndio ningesema ziwe mtawala wa zile zinakuja nyuma.
the things that were created before could have ruled the things that came later.
Hata wewe maybe ungelisema hivyo hivyo,
Even you maybe could have said the same thing.
kwa sababu hata leo mwanadamu akiandika mwingine kazi
Because even today, if someone employs you
na arudi alete mtu mwingine kazini,
and he brings another person to the work,
ule wa kwanza ndio anakuwa na kibali kikuu cha kazi,
the first one is the one that has favor in that work.
lakini wa pili inaonekana kwamba ye mwenyewe hakubariki kama yule wa kwanza.
But the second one, he is seen that is not accepted more than the first one.
Lakini Hakufanya hivyo, aseme kwa sababu wanyama ndio wametangulia
But God did not do that. He did not say because the animals were the first one, they should rule human beings.
watawale mwanadamu, lakini alisema atuumbe mwanadamu kwa mfano wetu, atawale matawale wanyama wote
But he said, let us create man in our own image, so that he may rule all animals,
walio angani na walio chini na walio baharini.
the ones at the sea and the ones that are on the earth.
Angalia upendo wa Mungu kwa mwanadamu, na uelewe mwanadamu bado hajaubika, sasa hivi anapewa mamlaka haya yote,
Look how God loves us. And understand that the human being is not yet created, but has been given all the mandate.
lakini Mungu anampa mamlaka akiwa katika maono ya Mungu.
But God gives him authority when he's in the vision of God.
Mpendo wa Mungu anakupenda sana.
Beloved, God loves you very much.
Mungu anakupenda sana maishani mwako.
God loves you a lot in your life.
Mungu ananipenda sana.
God loves you a lot in your life.
Kwa hivyo mambo unayoyaona yote inayotokea,
So all the things that you are seeing that are coming up,
ujue la kwamba ni kwa sababu Mungu anakupenda, na vile Mungu anavyokupenda ndio anakuwa na uchungu na wewe
you should know that God loves you. And the way God loves you is how He has bitterness with you,
anapoona kwamba haufanyi kama jinsi anavyotaka ufanye,
seeing you doing good, seeing you doing things that He does not want you to do.
kwa sababu Mungu anajua alikupenda mwanzo.
Because God knew He loved you from the beginning.
Kabla hujamfanyia kazi yoyote alikupenda.
Before you did anything to Him, He loved you.
Kabla hajakuumba alikupenda.
Before He created you, He loved you.
Na hivyo anakuona na uchungu kuona na kwamba wewe unamtenga.
And that's why He's very bitter seeing you that you are distancing yourself from Him.
Na wakati alipoumba ule mwanadamu, Biblia inasema na kwamba yule binadamu alirudi akakosea.
And when He created human beings, the Bible says that the human beings sinned against God.
Lakini Mungu hakuchoka na kukosea kwa ule mwanadamu.
But God did not give up with the sin of that human being.
Angali aliandamana kutafuta mwanadamu kama anaweza kukubali warudiane.
He still followed the human beings and asked them to come back to Him.
Alitaka warudi ushirikiano na yeye.
He wanted them to go back to Him.
Ingawa alikosea kwenye shamba la Edeni, na hiyo hadithi tunaijua vizuri.
Even though they wronged Him in the Garden of Eden,
Lakini Mungu alitaka ule uhusiano na ushirika urudishwe,
but God wanted the connection, the lost connection, to be got back.
kwa sababu alikuumba kama anakupenda.
Because He created you and He loved you.
Msikilizaji, unaweza kuwa unapitia kwenye mikasa na dhiki ya maisha,
My listener, you might be going through a lot of things in your life.
na uwe umeteseka sana katika mambo unayoyapitia,
And you might be suffering a lot of things that you are going through.
lakini vyema uelewe jambo moja: ingalau unateseka, ingalau unasumbuka, ingalau hauna pesa,
But it is better that you understand one thing. Even though you are suffering, even though you are going a lot of things,
elewa Mungu anakupenda.
understand that God loves
Hata kama unalalaga barabarani hauna nyumba,
you. Even though you sleep on the road, you don't have a house.
hata kama unalalaga mahali nje hauna nyumba yoyote ya kuingia,
Even though you sleep somewhere outside and you don't have a place to go,
ujiangalie hiyo nje unalala, angalia upendo wa Mungu alionao juu ya maisha yako, na kile kinaleta hayo yote upitie ni kwa sababu Mungu anataka ushirikiano wako na yeye urejee kama kawaida.
look at that place that you're sleeping. Just look at the love that God has in your life. And what brings you to go through that? It is because God wants your connection with Him to go back to how it was.
Na hivyo saa zingine anawachilia uteseke, akitaka ajue kama utaleta uregesho wako na yeye,
And that's why sometimes He lets you suffer. He wants to know if you will go back to Him
ili mtembee kama mwanzo mlipokuwa mnatembea na yeye.
so that you can walk with Him just like you used to walk with Him the first time.
Elewa, ni jambo la kushangaza sana kusikia mtu ametawazwa kama mfalme
Understand it's something that is amazing. Knowing that someone has been made a king
na awe bado anakompleni kwamba na matatizo na ako na shida.
and he still complains that he has problems in life.
Ni lazima iwe yule mtawala alitakazwa hakutenda kazi kama vile alivyokuwa ameamriwa,
It must be that the one that was appointed did not do work that he was supposed to do.
na kwa sababu hakutenda vile alivyoamriwa, ndio anaonekana akiteseka.
And because he did not do the work that he was appointed to do, that's why he suffered.
Na wewe Mkristo wa Mungu au wewe mtu wa Mungu mahali uko na unasikiliza mimi siku ya leo,
And you, the person of God, you are Christian.
najua kuna njia unapitia inakuumiza,
I know there's a road that you're passing and it is making you suffer.
najua kuna mambo inakutesa,
I know there's something that is making you suffer.
lakini elewa, si Mungu
Anakutesa ni wewe unajitesa,
But understand that it's not God that is making you suffer, but yourself yourself.
kwa sababu ni wewe hujakubali kuwa kama vile Mungu alikuweka uwe.
Because you have not accepted to be the way God wanted you to be.
Mungu alikufanya uwe mtawala, hakukuweka uwe mtawaliwa.
God made you a king. He did not make you to be ruled.
Na wakati na utakapojijua wewe ni mtawala,
And the time you know that you are a king,
utawachana na utawala wote
you will leave all the kingship
ili uje utawale.
so that you can come and rule.
Wale wote wanaokutawala utawaacha,
All those that are ruling you,
wauje utawale, kwa maana wewe ni mfalme.
you will leave them and come and rule because you are a king.
Elewa ya kwamba wakati jaji yako barabara akitembea anakuwa mtu wa kawaida,
Understand that? When someone is walking on the road, he's just a normal person.
lakini wakati anapokalia kiti ya utawala wake, hapo anakuwa na nguvu na uwezo wa kunena jambo na likatendeka.
But when he sits on the throne, there he or she has power to say something and it is done.
Na wewe kwa sababu umetoka kwenye kiti cha utawala
And you, because you have left the seat of power
ukajiweka chini ya kutawaliwa,
and you have gone down to be ruled,
hivyo inaleta matatizo yote yaje kwako.
that is why you are having a lot of problems in your life.
Leo ningelikushauri, chukua hatua yako mbele za Mungu, waambie Mungu, naregea kwako, nataka Bwana nikalie kiti changu cha utawala
Today I would like to advise you, take action in front of God and tell God, I'm coming back to you. I want Lord to go back to the seat of my throne so that I can rule everything.
ili niweze kururu vitu vyote, nisiwe wa kutawaliwa, lakini niwe wa kutawala.
I shall not be ruled, and so that I can rule.
Leo, siku ya leo, natawaliwa ni pesa,
Today I am ruled by money,
vitu ambavyo nafaa wewe vitawale, ya kwamba kama huna pesa moyo wako umevunjika.
things that you're supposed to rule. That because if I don't have money, my heart is broken.
Hata wengine hawaonaki kwamba wana maana,
Even some of us, they see themselves that they are
kwa sababu wamechukuliwa ni kutawaliwa ni pesa.
because they have been taken by being ruled with.
Lakini wewe unafaa utawale pesa, sio sikutawale.
But you should rule money, not money ruling you.
Pesa inafaa ije kwako ikutumikie, lakini sio wewe itumikie.
Money should come to you and serve you, not you serve money.
Sije sikutumikie, lakini sio wewe usitumikie.
Money should serve you, you should not serve money.
Lakini leo zinakutawala badala ya usitawale.
But today, your money is serving you, money is ruling you, but
Leo matatizo inakuja inakutawala,
today problems come and rule you.
lakini ni wewe unafaa utawale hiyo mashida kwa kuyanenea, kwa sababu inajua wewe ni mfalme na ni mtawala,
But you are the one who's supposed to rule the problem. By speaking to you, by speaking to them, because they know you are a king, you are a ruler.
na itakutii kwa sababu wewe ndio mtawala, wenyewe si watawala.
And they will obey you because you are the ruler, not they are not the ruler.
Haleluya!
Amen.
Inafaa kila wakati kuwa unakumbusha matatizo yako yote inayokuzingira,
You are supposed every time to remind your problems.
mambo yote inayokuja mbele yako, inafaa ielewe wewe ni mtawala, sio wa kutawaliwa.
All the things that come before you. They should understand that you are the ruler, not be the one to be ruled.
Mapepo yote inaposumbuka, maroho zote zinaposumbuka, wacha sielewe wewe ni mtawala, wewe sio wa kutawaliwa.
When all the demons surround you, all the evil spirits will surround you, let them understand that you are the ruler and not the one to be ruled.
Na kama utajijua namna hiyo, mpendwa, hapo ndio naye Mungu atakavyokupenda, kwa sababu ataona umejijua na umejua wajibu wako.
And when you know yourself, my beloved, there is when God will love you. Because he will see that you have known yourself and you have known your work.
Elewa katika kitabu cha Luka 4,
Understand in the book of Luke chapter 4,
Biblia inazungumza vizuri habari ya Yesu Kristo,
the Bible says the story of Jesus Christ.
vile alivyokuwa mlimani kuomba
The way he was up in the mountain
na shetani akaja kumjaribu, akamwambia, sema mkate huu, mawe haya yaamuru yawe mkate ule.
and the devil came to tempt him. And he told him, say this world, these stones to be bread.
Shetani alikuwa anataka kujifanya mtawala, atawale Yesu vile atasema,
The devil wanted to be a ruler and rule Jesus and say, tell us what to do.
lakini Yesu akamuonyesha, mimi ndiyo mtawala, sio wewe.
But Jesus, he showed him, I am the ruler and you're not the ruler.
Na akamwambia, imeandikwa, si mkate unaweza leta binadamu akaishi, but ni neno la Mungu peke yake linaloweza kuleta mwanadamu akaishi.
And he told him, it is written, man shall not live by bread alone, but by the word of God only that can make a man live.
Kwa hivyo Yesu anaonyesha shetani utawala wake,
So Jesus shows Satan his power,
ya kwamba utawala wa Yesu sio lazima ule chakula.
that his power should not be ruled by food.
Kuna uweza mwingine wanatokaga juu na kuja kwetu.
There is a higher power that comes from up and is to us.
Kama hii utawala wa dunia hauwezi kukulisha,
If this power of the world cannot feed us,
kuna nacho superpower inatoka kwa Mungu,
there is a superpower that comes from God
inakusaidia kukula na kunywa.
that helps us to eat and drink.
Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo utakapojijua ni mtawala, hautatawaliwa hata kidogo.
So when you know yourself that you are a ruler, you will not be ruled by it.
Angalia Yesu tena akishikwa, akaambiwa nimepewa vitu hivi vyote
Look when Jesus is arrested and he is told you have been given all this,
na ninaweza kupea kila mmoja.
and I can give everyone.
Shetani anajiweka hali ya utawala,
Satan gives himself power.
anajiweka kwamba yeye ana vitu vyote,
He makes himself that he has everything.
lakini Yesu akamwambia, imeandikwa, mpigie Mungu wako magoti peke yake
But Jesus tells him, it is written, kneel only to your God
na umuombe yeye peke yake.
and pray to God only.
Kwa hivyo wakati yeye Yesu anaonyesha mali za dunia na vitu vyote vya dunia havina uwezo wa kutawala yeye.
So Jesus shows all the properties of the world. They have no power over him,
Yeye ana uwezo wa kuvitawala.
but he has power to rule over them.
Haleluya!
Amen.
Leo ni watu wangapi ambaye wanainamia pesa?
How many today worship money?
Ni watu wangapi wametoka njia za Mungu wakatafute njia za ughaibuni wapate pesa,
How many people have left the ways of God today and gone to their ways to look for money?
kwa sababu wametawaliwa.
Because they have been ruled.
Lakini siku ya leo naomba uwe mtawala, naomba uwe mtawala, usije ukatawaliwa na tamaa au chochote kingine.
But today, I pray that you will be ruler. I pray that you will be a ruler. So that you cannot be ruled with lust and all these things.
Yesu akapelekwa tena juu ya mlima mkubwa, juu ya mnara wa nyumba mkubwa kama KICC,
Jesus is then taken up to the mountain in a very big building like KICC.
akaonyeshwa falme zote na utawala wote,
And he's shown all the kingships and all this.
akaambiwa imeandikwa hivi, jiangushe chini, ataamuru malaika waje wakushikilie na mikono usijikwae.
And he's told, it is written, throw yourself down. And he will send angels so that they can lift you with their hands so that you cannot fall.
Yesu akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Jesus told him, it is written that do not tempt the Lord your God.
Haleluya!
Amen.
Unaona, Yesu anakataa kutawaliwa kwa mawazo yoyote ile ya yule mwovu.
You see, Jesus is refusing to be controlled by each and every evil.
Ni mara ngapi wewe umetawaliwa kwa mawazo kama hayo?
How many times have you been ruled by different ideas?
Nitakupea pesa ukifanya hivi na hivi.
I will give you money if you do this and that.
Wengi wamekuwa makahaba wapewe pesa,
Some of them have been prostitutes to be given money.
wengine wamekufanya mambo makubwa ili wapate madaraka,
A lot have done a lot of big things to be given power.
lakini Yesu anakataa kutawaliwa, kwa maana najua utawala una Mungu wetu, na yeye akajijua mimi ni mtawala, mimi si wa kutawaliwa, mimi ni wa kutawala hizo vitu na niambia juu yake.
But Jesus refused to be controlled. Because you know power is only in God. And he knew himself that he was a ruler. He knew he was not supposed to be ruled. He was supposed to rule all the things that is being told about.
Haleluya! Akajua mambo yale yote ninayoambiwa, yale shetani anayosema, yeye ana hali ya kusema, lakini nami nina hali ya utawala.
He knew all the things that have been told. All the devil is saying, what he's saying, he's just saying, but I have the power and all the rule.
Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo ni vyema tuelewe kwamba tusije tukakubali kutawaliwa kwa sababu ya mambo yale mengine, mawazo na akili zetu zaweza katuonyesha.
It is better to understand that we should not accept to be ruled. Because things and this, some things, things and that that I cannot, that my minds may show us.
Ni vyema tuelewe mapenzi ya Mungu ni yapi juu ya maisha yetu,
It is better we understand the will of God in our lives.
ya kwamba maisha haya tuko nayo hatufai kuyainamia wala kuyapigia magoti,
That the lives we have today, we should not bow to them or worship them.
lakini nafaa tupige magoti kwa sababu ya kumwabudu Mungu na kumshukuru.
But we should kneel because we want to worship God and thank God.
Ni mara ngapi tumekosa chakula na kunywa ili tuitishe vitu viko duniani vinaonekana?
How many times have we fasted so that we can have earthly things?
Badala ya kupiga magoti tujifunge kula na kunywa, tuombe kwa sababu ya kupata uweza na ushirika wetu na Mungu.
Instead of kneeling and fasting before God so that we can get a good connection and get To God.
kuliko kupiga magoti tujifunge kula na kunywa kwa sababu ya vitu vinavyoonekana.
Instead of kneeling and fasting, and we want earthly things.
Maana hizi vitu vyote viko chini ya dunia
Because all these things that are in there,
na sisi ndio watawala wake.
and we are the ruler of them.
Hatufai kupiga magoti tupewe hizo
We should not kneel and ask for that.
ambaye tumepewa kuzitawala.
That we have been given power to rule over.
Zinafaa zitutumikie, sio tuzitumikie.
They should serve us and not us serving them.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Vitu vyote vilivyo chini ya jua inafaa kutumikia, sio wewe vitumikiage,
All the things that are under the sun should serve us and not us serving them.
kwa sababu wewe ni mfalme wake.
Because we are kings.
Mungu amesema vizuri sana, tuumbe mtu kwa mfano wetu ili atawale vitu vyote.
God says, let us create man in our own image, so that he can rule everything.
Haleluya!
Amen.
Kama tumepewa huo utawala, jamani, kitu gani kingine kinaweza leta tukapiga magoti tuabudu vitu?
If we have been given that authority, what else can bring us to kneel down and ask?
Tunaenda kushinda tukiomba makanisani tupewe magari na vitu vingine.
We go before God kneeling and asking for big cars and all.
Tunafaa tuombe kuwa na uhusiano mwema na Mungu wetu.
We should ask for a good connection and a good relationship with our God.
Tunafaa kuangalia ni wapi ushirika wetu na Mungu umeharibikia.
We are supposed to look where our relationship with God is lost.
Tunafaa tuangalie ni dhambi gani tuliyotenda ikatutenganisha na wema wa Bwana.
We should look at what sin has made us separate from God.
Maana kama tutakuwa tumerudi pamoja, tumeshikana na Mungu, vitu vyote vitakuja kutuinamia, vitu vyote vitakuja kupiga magoti kwetu.
Because when we are reunited with God, everything will bow before us. Everything will live before us.
Iwe ni pesa itakuwa inatoka mahali ziko zinaletwa kwako bila wewe kuzidai,
If it is money, it will come from wherever it is and come and look for you.
kwa sababu wewe ni mtawala, sio wewe zinakutawala.
Because you are a ruler and you are not to be ruled by them.
Na je, unajua kila kitu kinahitaji kuwa na mtawala wake?
And do you know everything is supposed to be with a ruler?
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Mwanadamu anahitaji mtu wa kumuongoza.
A human being needs someone to lead him.
Ndio naona kwamba tunachagua wafalme watutawale.
That's why we choose kings and presidents to rule us.
Wanyama wanahitaji mtu wa kuwaongoza.
Animals also need someone to rule them.
Hata ukiangalia wanyama wakienda grupu, kuna yule anaongozaga,
Even when animals walk in a group, there's an animal who leads.
kwa sababu wanahitaji mwongozo.
Because they need someone to lead them.
Na wewe ukikaa katika mapenzi ya Mungu na urudi kwenye mapenzi ya Mungu,
And if you stay in the will of God and go back to the will of God,
vitu vyote vitakuwa vinakutafuta viongoze,
all the things will be looking for you to lead them.
sio wewe utavitafuta vikuongoze, lakini vyenyewe vitakutafuta viongoze.
You will not be looking for them to lead you, but they will be looking for you to lead them.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Wanadamu watakutafuta waongoze
All the human beings will be looking for you to lead them.
wakati watakapoona kweli unatembea katika kweli na haki ya Mungu,
When they see that you are walking in truth of God,
wakati wataona we hauinamii pesa, pesa zinakuinamia.
when they will see that you are not worshiping money, but money is worshiping you.
Wakati watakapoona kila kitu ukiinamii kinakuinamia,
When they will see that you are not buying, that everything you are not bowing to is bowing to you.
vyote vitakuja kwako kikutafute wewe, ili kwamba ukitawale na ukiongoze.
Everything will be looking for you, so that you may rule them and govern.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the living God.
Yeah, wakati Yesu alipokuwa anaendelea na kuhubiri Injili
When Jesus was continuing preaching the gospel,
katika kitabu cha Luka, watu walifika kiwango wakamwambia, tuongoze sasa Bwana.
in the book of Luke, people reached a point and they said, Jesus, lead us.
Wameona yeye ametawala vitu vyote,
They saw that he has ruled everything.
wakasema hata sisi tumekubali tuongoze.
And they also said, we have accepted to you to lead us.
Kama binadamu amekubali umuongoze,
If a human being has accepted you to lead you,
ni nini ingine itakataa kuongozwa na wewe?
what else will refuse to be led by you?
Haleluya!
Amen.
Kujitaabisha ni wewe msikilizaji,
It is you that is making yourself worry
kwa sababu wewe mwenyewe umekataa kujiweka kwenye mpango wa Mungu wako
because you have refused to stay in the plan of God so that God can lead you.
ili Mungu wako akuongoze. Wakati na mtu atakapojirudisha kwa Mungu wako,
At the time and the place and time that you are set to go back to God,
na Naye Mungu atakuongoza.
Then God will lead you.
I want to give you a good example.
Nataka nikupe mfano mzuri.
Uelewe ya kwamba wakati Joshua alipokuwa anapigana vita na adui zake,
Understand that when Joshua was fighting with his enemies,
ilifika mahali na ikaonekana kwamba sasa jua linaenda kuisha, linaenda, giza inaenda kuingia.
it reached a point that the darkness was coming.
Na alipoona giza inaenda kuingia,
And this, when he saw the darkness was coming,
kuna kitu Joshua aliona, akarudisha akili zake nyuma,
and Joshua saw something. He set his mind back
akaenda Genesis, akaelewa yeye ni mtawala, akaelewa yeye ni mtawala, na jua linataka kuondoka kuingia giza,
and he went to the book of Genesis. And he understood that he was a king. He understood that he was a king. And the sun was about to go and darkness was to come.
na bado vita inaendelea.
And the war was still going on.
Joshua aliinua mkono juu, akaliambia, wewe jua usimame hapo uko,
And Joshua stood up and lifted his hand. And he told the sun to stand still where it was.
na wewe mwezi usijaribu kuondoka tena na kuchukua hatua tena,
And he told the moon not to take a step.
hapo uko usimame mpaka hii vita nipigane nimalize adui zangu, ndio mrudi mfanye kazi yenu.
Wherever you are, stand there. Until I finish this war and finish my enemies.
Nini ilifanyika?
And what happened?
Nini ilifanyika mpendwa?
What happened, my beloved?
Jua ilisimama, mwezi ukasimama, vita ya Joshua ikaendelea mpaka Joshua akashinda vita.
The sun stood. The moon stood. And the war of Joshua kept going on until Joshua won the war.
Ndio akaamuru sasa giza iingie, mwezi uende mahali ulikuwa unaenda, na jua iende mahali ilikuwa inaenda.
And that's when he declared the darkness to come and the moon to go where it was supposed to go, and the sun was supposed to go where it was supposed to go.
Joshua akashinda vita.
And Joshua won the war.
Kwa nini asimamishe mwezi na jua?
Why did he stop the moon and the sun?
Ni kwa sababu alijitambua yeye ni mtawala, si wa kutawaliwa.
Because he understood that he was a ruler and not
Ya kwamba yeye si wa kutawaliwa ni jua wala mwezi.
that he could not be ruled by the sun and the moon.
Yeye ndio anavitawala kwa sababu amepewa mamlaka.
That he is the ruler of them because he has been given authority.
Oh, pigia Yesu makofi na unisikilize.
Give a hand of clap.
Praise God.
Amen.
Ya kwamba yeye ni mtawala na ni mfalme
That he is a ruler and is a king.
na ana hali ya kutawala vyovyote.
And he has power to rule over them.
Elewa ya kwamba Mungu akatimiza ahadi ya Joshua
Understand that God fulfilled the cry of Joshua.
kwa sababu alijua Joshua ni mtawala na Mungu ndio alimpea hiyo mamlaka.
Because he knew Joshua was a king. And God gave him the authority.
Elewa na wewe siku ya leo msikilizaji, mambo yote unayaona na macho yako, utawala wako uko wa kuvitawala vyote,
Understand, my listener today. Whatever you see by the eye, your rulership is over to rule.
lakini hawavitawala katika tamaa zako.
But when you rule them according to your lust,
Lazima uondoe tamaa yako kwanza ili utawale kwa uhakika.
you must remove your lust first so that you can rule with authority.
Kuna wengine sahi wakiambiwa ni watawala wataenda kusema,
When there are some that when they are told they are rulers today, they are going to say,
naomba gari toke kwa kampuni nje kwangu.
I want a car to come from the company and come to me.
Sio utawala wa kutojua namna hiyo naongea juu yake.
It is not rulership that you don't know what you're speaking about.
Naongea utawala wa hekima ya Roho Mtakatifu.
I am speaking about the rulership that you know God, that the Holy Spirit is going to lead you.
Tunapotoka kwa Joshua tunaweza kwenda Exodus
When you come from Joshua, you can go to the book of Exodus
na tuangalie habari ya mtu anaitwa Musa.
and look up the story of about Moses.
Musa anafika mahali ambapo anakuta kuna bahari mbele yake na Wanaisraeli wanamfuata nyuma.
Moses reaches somewhere and he finds the sea and there's Israelites behind him.
Biblia inasema wakati alipolilia Mungu
The Bible says when he cries to God,
akamwambia, angalia mbele yetu kuna maji, nyuma yetu kuna maadui.
and he tells God that look before us there's a sea and behind us there are enemies.
Mungu alikemea Musa,
God rebukes Moses.
kwa nini unanililia?
Why are you crying to me?
Inua mkono wako juu, gawanye maji.
Lift your hand up and separate the water.
Inua mkono wako juu, utawanye maji
Lift your hands up and separate the water,
ili maji itengeneze barabara.
so that the water can create a path for you.
Mungu amwambii nitatawanya maji,
God does not tell him that he will separate the water,
anamwambia wewe Musa, tawanya maji.
but he tells Moses, you Moses, separate the water.
Kwa nini Mungu anatumia maneno haya?
Why does God use this word?
Anathibitishia Musa kwamba amempea mamlaka.
He is assuring to Moses that he has given him the power.
Wow. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Has given him power and authority to all the things that he sees.
Ukifika kwa bahari igawanye,
When you reach at the ocean, separate the water. If you want the world to crack, it will crack.
ipasue, kwa sababu tuko pamoja na wewe.
Because I am with you.
Msikilizaji, naomba uwe na uhusiano mwema na Mungu wako,
My listener, I pray that you have a good relationship with your God.
na yale mambo utakayoyaona Mungu akiyatenda,
And all the things that you will see God doing, you will be surprised.
wewe utayashangaa, wewe utajiuliza maswali, ni nini hii inatendeka sasa?
You will be asking yourself some questions. What is this that is happening now?
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Kwa sababu gani itendeke hivyo?
Why should this happen?
Kwa sababu Mungu anakujua na umekubali kurudisha uhusiano wako na Mungu.
Because God knows you. And you have accepted to return into a connection with God.
Sasa lolote unaweza fanya lina uwezo wa kukubalika kwa Mungu.
So whatever you might do has power to be accepted in front of God's eyes.
Kitu kinatakiwa mpendwa, si kuvuka kula na kunywa uombe nguo,
What is needed, my beloved? Not fasting and pray for clothes.
sio kuvuka kula na kunywa uombe mume.
Not fasting because you want a husband.
Hata wale hawajaokoka wanaoana na wanaolewa, na sikwambii ukafanye hayo, lakini nataka nikwambie kufunga kwako, funga utafute uhusiano wako na Mungu.
Even the ones that are not saved, they get married and they are married. And I'm not telling you to do that. But I want to tell you that your fasting, you should fast so that you maintain a good connection with your God.
Regesha uhusiano wako na Mungu.
Return back to your connection with God.
Sijui kama unanielewa wapendwa, regesha uhusiano wako na Mungu.
I don't know if you understand me. Return to your relationship with your God.
Uliza Mungu, ni wapi nimepotea njia yako?
Ask God, where have I been lost in your way?
Ni nini ninakula kibaya wewe hakikupendezi Mungu?
What is that that I'm eating and it is bad that is not making you happy?
Ni maneno gani naongeaga ya kunipotosha njia zako?
What words do I speak that make me go from your ways?
Uregeshe uhusiano wako na Mungu, naye atakuregeshea kiti ya ufalme.
Return back to your connection with your God, and he will return to you back your throne.
Haleluya!
Amen.
Wewe unaonisikiliza mahali uko, hautateseka tena kama utakubaliana nami ya kwamba Mungu atakuregeshea ufalme.
Whoever you are listening, wherever you are, you will not be suffering again if you accept to listen to me, that God is going to return to you back your kingdom.
Utawala wa Mungu ni wa milele na milele, sio wa siku chache uishe.
The kingship of God is forever and ever, not today, tomorrow it's not there.
Utawala wa ule muovu na utajiri wake inakuwa ni ya muda kwa muda na inaisha.
But the kingship of the evil one is just for a small time and it's going to end.
Na usipotoa kafara uongezee, hata kupea tena,
And if you do not give a sacrifice, he will not give you another one.
atakuua hata wewe mwenyewe.
He will also kill you even.
Lakini utawala wa Mungu ni utawala wa furaha na amani,
But the rulership of God, it is the rulership of happiness and peace.
na ni utawala wa milele na milele.
And it is the rulership of forever and ever.
Siku ya leo naomba turegeshe ushirika wetu pamoja na Mungu.
Today, I pray that we reclaim our relationship with God.
Baba yetu Ibrahimu alielewa mambo haya
Our father Abraham knew all things.
alipoambiwa na Mungu, nitolee sacrifice, kwa sababu Ibrahimu alitaka kuleta uregesho wake kwa Mungu wake.
And when he was told to God, give him a sacrifice. Because Abraham wanted to go back to a relationship with God.
Alijaribu sana baba yetu Ibrahimu kuona kwamba anaweza kuturegesha sisi ukoo wake katika mpango wa Mungu,
He tried a lot to see that he had regained his connection with God.
mpaka akasema atatoa mwanaye wa pekee.
He even said that he was going to sacrifice his only son.
Na alipoambiwa mtoe, kweli alienda kumtoa,
And when he was told to sacrifice him, truly accepted sacrifice.
akitafuta uhusiano wetu sisi wajukuu wake na Mungu,
Looking for we as his grandsons and daughters to go back to God.
ili sisi wajukuu wake tuwe pamoja na Mungu
So that we as his grandchildren can go get a good connection with God.
na turegeshewe utawala wa Mungu.
So that we may reclaim our power with God.
Na alipoona baba na Mungu alipoona baba yetu vile alivyojitolea,
And when God saw that how our father had given himself,
akamwambia usitoe mwanao, angalia kondoo yuko hapo.
he told him, do not sacrifice yourself, look, there is a lamb there.
Akachukua kondoo akachinja,
And he took the lamb and sacrificed it.
akarudisha ule uregesho.
And he returned back to that connection.
Lakini ingawa alirudisha ule uregesho,
But even though he returned the connection back,
bado wanadamu waliendelea na kuasi Mungu,
still human beings went on and did bad things with God.
na wakaendelea kutumiwa manabii wengi wakiambiwa waregee katika mpango wa Mungu.
And a lot of prophets were sent to them, telling them to go back to their connection with
Na hata waleo Mungu anatumana nije kwako nikwambie, regesha uhusiano wako na Mungu.
God. And even today, God is sending me to you to go to come and tell you that Go back to a connection with God.
Lakini wengine wanaona kuwa na pesa ndio kulegea kwa Mungu.
But others are seeing that if they have money, it's when they have a good connection with God.
Wengine wanapoteza maagano yao na Mungu kwa sababu ya kutafuta pesa za dunia hii.
Some of them lose their agreement with God because of looking for money in this world.
Wameuza ufalme wao kwa sababu wapate mali wasifiwe.
They have sold their kingship so that they can get wealth and be praised.
Lakini Mungu anataka watu walegee kwake.
But God wants you to go back to Him.
Na ndio naona katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17
And that's why we see in the book of 1 Kings 17,
Mungu anatuma Eliya, anamwambia nenda ukaregeshe watu kwangu.
God sends Elijah. And he tells Elijah, go back and bring back my people.
Na akakuta enzi ya Eliya ni kama enzi ya leo.
And Elijah gets to see people that are in this world.
Kulikuwa na manabii wengi sana wa uongo,
There were a lot of false prophets
wa kuombea mafuta na maji na takataka na chumvi na kila kitu.
that were giving people all kinds of things like oil, salt, and water.
Lakini Mungu akamwambia Eliya, nenda uregeshe watu wangu kwa mpango wangu.
But God told Elijah, go back and bring my people back to my plan.
Na Eliya akafanya kazi kubwa sana,
And Elijah did a very big job
mpaka akaua watu, akitaka ufalme wa Mungu ujulikane na uregeshwe,
until he killed a lot of people, wanting to people to know about the kingdom of God and it to be brought back,
ili turudi katika ufalme wetu.
so that we can go back to our kingship.
Lakini hata kama alifanya hiyo yote, bado watu waliendelea kusitasita.
But even though he did all this, still people were 50-50.
Na hapo ndio hata Eliya anawauliza, mtasitasita kwa mawazo mawili mpaka lini?
And that's when Elijah asked them, for how long will you stand in two options?
Kama Mungu ndiye Mungu, mtumikieni Mungu, na kama Baali ndizo Mungu, tumikieni Baali.
If God is God, then serve God. And if Baal is God, then serve those Baal.
Na sisi tuna nafasi siku ya leo tuwe na uamuzi mwema mbele za Mungu.
And we today, we should have a good decision before God.
Ni nani tutakayemtumikia mpendwa?
Who will you serve?
Tutumikie Mungu au tutumikie miungu?
Should we serve God or should we serve other gods?
Kwa sababu tukitumikia Mungu tunarejeshewa ufalme wetu na utawala wetu,
Because when we serve God, our kingship will be recovered.
na chochote kwa tunakiamuru ondoka, kitakuwa kinaondoka.
And whatever we'll be telling to go, it will be going.
Iki chochote utakachosema kije kitakuwa kinakuja.
Whatever we'll say come, it will come to us.
Na ndiposa watu wanaona Eliya mtu wa ajabu sana,
And that's why people see Elijah a very wonderful person.
kwa sababu anasema hakutanyesha na kunakosa kunyesha.
Because he says it will not rain, it will.
Lakini Eliya sio mambo makubwa anafanya.
But Elijah is not doing big things.
Biblia inasema ni mwanadamu sawasawa na sisi,
The Bible says he's just a human being like you and me.
lakini kile kitu alikuwa nacho, alikuwa na upatano wake na Mungu wake,
But everything he had, he had a good relationship with God.
na akajua amekalia kiti ya utawala kile alipewa na Mungu.
And he knew that he had seated on the throne that God had given him.
Kwa hivyo alijua kwamba akisema mvua isinyeshe haitanyesha,
He knew that when he said there's rain not to rain, it will not rain.
kwa sababu ana utawala.
Because it has power.
Na hata Mungu angelimwaga mvua, Eliya angelimuuliza swali,
And if God could have brought the rain, Elijah could have asked God a question.
angemuuliza, mbona uliniambia mimi ni mtawala, nafuga maji na nafungua?
He could have asked God, why do you tell me that I am a king and I am closing the rain and you are making it rain?
Na ndiposa hiyo 17 inaongea vizuri sana hapo mwanzo,
And that's why it says 17 at first there.
inasema vizuri sana Biblia ya kwamba hakutanyesha mvua ila kwa neno langu mimi Eliya, sio kwa neno la Mungu, kwa neno langu mimi, maana mimi ndio nimepewa ufalme huu sasa.
It says, the Bible says very well, that it will not rain only by my word, I, Elijah, not by the word of God, but because of my word, because I've been giving this power.
Kama unaweza kuchunguza maandiko vizuri sana, utaona vizuri anasema ila kwa neno langu.
If you are listening to the Bible very well, you will see, but by my word only.
Amechukia Mungu ama anaonyesha Mungu hana uwezo?
Does he discriminate God that showing God is that does not have power?
No, lakini anaonyesha Mungu anaweza
But it's showing God has power
na Eliya anaweza, kwa sababu yetu amekabidhiwa mamlaka atawale vitu vyote viko chini ya jua,
and Elijah has power because he's the one that has been given power to rule everything that is under the sun
na Mungu atawale vile viko kule juu sasa.
and God to rule everything that is up there.
Oh, haleluya!
Amen.
Na leo Mungu Mwaminifu ambaye atapewa utawala, atawale vitu vyote viko dunia,
And today God is looking for someone faithful that can be given power to rule over everything that is in the earth, that will not love himself.
ambaye hatajipendelea. Ingawa Eliya ni mtawala na ni mfalme,
Even though Elijah is a king and a
haitishi watu watembee na farasi,
he does not ask people to come with their horses so that they can offer their horses.
haitishi watu pesa yao, leteni pesa hapa muofe.
He does not tell people to come and bring their money so that he can offer them.
No, lakini anajua yeye ni mtawala.
But he knows he's a ruler.
Mungu anataka mtawala mwaminifu
God needs a faithful ruler
ili amwachilie mambo yake mikononi mwake.
so that he can give all his things to him.
Haleluya!
Amen.
Sijui kama leo tutapata mtawala mwema
I don't know if today we get a good ruler
ambaye anatamani vitu hizi vya dunia,
that will not be lustful over earthly things.
anataka atawale kwa mamlaka ya Mungu peke yake, Mungu apokeage utukufu.
A ruler that wants to serve under the leadership of God and God the glory.
Eliya alipokuwa dunia, Mungu alikuwa anangojea tu utukufu akiwa mbinguni.
When Elijah was on the earth, God was only receiving praises.
Mungu anasikia vile wa dunia inatukuza Mungu kwa sababu ya matendo Eliya anayotenda inaleta utukufu kwa Mungu.
The God was listening to the praises that the earth was because of the things that Elijah was doing to him.
Leo tunapelekea Mungu utukufu gani?
Today, what kind of praises are we going to give God?
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kiwe mtu akigonjeka, tunamwambia ana laana, tumuombee.
If someone is sick today, we tell him that he has been cursed to come with something small that we can remove that curse.
Aje na kitu tutoe laana. Mungu anapokea utukufu gani hapo kweli?
What kind of praises does God receive?
Si ni kulipa, amelipa gharama.
See, God has paid our debt.
Lakini kama Mungu angeliponya bure
But if God did it for free,
na laana yako iondolewe bure, utukufu ungemrudia Mungu.
and all your curses lifted for free, all the praises could have gone back to God.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu anataka mtawala mwaminifu,
God wants a faithful leader.
na ndio naona Musa akiongea akasema,
And that's why you see Moses saying,
kwa hakuna mtu wowote nimewahi kuchukua kitu chake.
there is no one that I have taken something from.
Na Mungu anapenda Musa kwa sababu ako na Israeli wote na hajawahi kuitisha mtu kondoo yake
God loves Moses because he has all the Israelites and he has not asked anyone for his sheep,
ili atoe sacrifice kwa Mungu wake.
so that he can give God a sacrifice.
Kwa hivyo Musa alikuwa mwaminifu mbele za nyumba ya Mungu,
So Moses was faithful because in front of the eyes of God.
na hivyo tunatakiwa tuwe waaminifu.
And that's why we are supposed to be faithful.
Yesu alipokuja
When Jesus came,
aliponya watu mpaka kufufua wafu.
he healed a lot of people and even raised people from the dead.
Hakuna hata mmoja alimwambia
There is not even one person he told,
kwa sababu nimefufua mtoto wako, nenda ulete fungu la 10
because I have raised your son from the dead, go and bring me 10%,
ili tuvunje hiyo laana ya kifo kwenu.
so that we can break that curse of death in your family.
Lakini Yesu alikuwa anatenda hayo na anaenda zake
But Jesus did all that and could go his way,
ili utukufu urudie baba yake.
so that praises could go back to God.
Hakuhitaji chochote cha mtu dunia,
He did not need anything from God,
kwa sababu alihitaji utukufu wa Mungu uonekane.
because he needed the grace of God to be seen.
Leo wapendwa wake Bwana Mungu anataka mtu mwaminifu kwake atakayeleta utukufu wa Mungu uonekane na upatikane kwa kila kiumbe.
Today, my beloved, God wants someone that is faithful to him, someone that will bring the glory of God to be seen and to be found to each and every person.
Tunapoendelea kujifunza neno la Bwana,
As we are continuing learning the word of God,
elewa mpendwa, ni wapi ulipotelea njia.
understand, my beloved, where you lost your way.
Bako umeomba vitu yako, bako unaona kama Mungu anakunyang'anya vitu vyako,
You have given all your things, even, and you are even looking at even God has taken,
kwa sababu imefika wakati umeshindwa na kufanya.
because it has reached a point where you have nothing to do.
Maybe umetoa pesa, umetolewa laana.
Maybe you have given a lot of money to remove curses from you.
Maybe umetoa pesa ugonjwa wako upone.
Maybe you have been given a lot of money so that you can be healed.
Umepakwa mafuta mpaka umepewa ingine ukunywe,
You have been given a lot of oil until you have been given some to drink.
lakini bado matatizo na mashida za kuandama.
But still problems are still following you.
Nataka nikuambie jambo moja.
I want to tell you something today.
Pole kwa yale yote iliyokupata na wale wote waliokupora.
Sorry for what has gotten to you and those that have robbed you.
Nataka urejeshe uhusiano wako Na Mungu.
I want you to return back to your connection with God.
Rejesha uhusiano wako na Mungu.
I want you to go to return to get back with God.
Na leo tutakaposema pokea miujiza ya uponyaji,
And when today we say receive the power of healing,
naamini utapokea miujiza yako katika jina la Yesu.
I believe that you'll get the power of healing. In Jesus' name.
Mambo yako itafufuliwa na mambo yako itasimama vyema.
Your things will be revived and your things will stand well.
Lakini angalia, uregeshe uhusiano wako na Mungu wako.
But look and get back to a good relationship with God.
Kikulacho wewe kiko ndani yako,
What eats you is beneath you.
kwa sababu wewe ndio umeondoa uhusiano wako na Mungu.
It is because you have rejected a relationship with God.
Na ndiyo katika Yohana 3 mstari wa 16,
And that's why in the book of John chapter 3 verse 16,
kwa jinsi Mungu akaupenda ulimwengu
and for God so loved the world
akamtoa mwanawe wa pekee,
that he gave his only begotten Son,
ili kila atakayemwamini asipotee, bali apate uzima wa milele.
that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life.
Mkristo mahali uko, ama kama hujaokoka
A Christian, wherever you are today, and even if you are not saved,
na unasikia ujumbe usiku ya leo, ni wewe uangalie kwa nini hamna uhusiano na Mungu.
and you're listening to this word today, it is you that should look why you don't have a good relationship with God.
Ni kitu gani uliona kizuri sana ukakipenda kuliko kupenda Mungu?
What something good did you see and you say it was good and not God?
Ili kuanzia siku ya leo uachane na hayo yote, uregeshe ushirika wako pamoja na Mungu wako, na utaona mambo makubwa Mungu atakapokutendea.
So that from today, I should leave all that and bring back your relationship with God. And you will see good things that God will do to you.
Mungu amani awabariki na akutende mambo mema.
May the Lord God bless you and do you good.
Nataka tufike hapo siku ya leo, msikilizaji, ili nikuombee upate kupokea Yesu kama hujampokea.
I want us to reach there today so that I can pray that you can receive Jesus.
Maana uhusiano wako wa kwanza ni kumpokea Yesu kama Bwana.
Because your first relationship is to go back to God, to accept God.
Ya pili ni ubatizwe katika maji mengi
The second one is to be baptized in a lot of water
ili uweze kuwa na uhusiano wa Roho wa Mungu na Roho Mtakatifu,
so that you may have a good connection with God and the Holy Spirit,
ndiyo uweze kufanywa mfalme na mtawala tena.
so that you can be made a king and a ruler again.
Ndiyo unasema nimeokoka, ingawa unapitia matatizo,
Maybe you may say that you are saved and you are going through a lot,
lakini kuna jambo haliendi mzuri katika wokovu wako.
but there's something that is not going good, is not going well in your life.
Maana nimekuambia Mungu hajaribu mwanadamu,
Because I've told you that God does not test a human being.
lakini mwanadamu anajaribiwa na tamaa zake,
But a human being is being tested by his lust.
lakini sio Mungu anakujaribu.
But God never tests you.
Basi kama uko na hamu sasa ya kurejea kwa Mungu
So if you are determined to go back to God,
na unaweza kukubali kurejesha uhusiano wako na Mungu
and you can accept to go back to a good relationship with God, so that he can make you a ruler,
ili akufanye mtawala, na utaona vitu vyote vikianza kuja na kupiga magoti kwako.
and you will see all things coming and kneeling before you.
Iwe ni nini unataka, utaona tu itajileta taratibu tu, sio hiyo utaita yenyewe itajileta.
Whatever you want, you will see it coming to you. You will not call it. It will call it by itself.
Jambo liko ni kusema ni kurudisha uhusiano.
What is required is you to go back to a relationship with God.
Na kama leo una hamu na moyo
And if today you are determined to go back to God,
na kuomba uandae moyo wako mahali uko,
I pray that you prepare your heart wherever you are.
naenda kuomba na wewe ili Mungu alete urejesho wako kwake.
I'm going to pray with you so that God can bring back his relationship with you.
Kubali tu, kubali tu uwe na uhusiano na Mungu.
Accept to have a relationship with God.
Kama uko tayari kwa moyo wako,
If you are ready in your heart,
unaweza rudia neno hili nyuma yangu,
you might repeat these words after me,
na Mungu atakuokoa na ataleta urejesho wako.
and God will bring you back and will bring back your revival.
Sema nyuma yangu: Bwana Yesu mkuu,
Repeat after me. Lord Jesus,
nisamehe dhambi zangu,
forgive me my sin.
nimekosa
I have wronged you before you
mbele yako na mbele ya kiti cha enzi.
and before your throne.
Nimeona ushirika wangu nawe ulipotea
I saw that my relationship with you has been lost
kwa matendo yangu na maneno ya kinywa changu na mienendo yangu.
by my action and the words of my mouth and my ways.
Leo Bwana, narejea kwako.
Today, Lord, I come back to you.
Nimefungua mlango wa moyo wangu
I have opened the door to my heart
na kukupokea kama Bwana na Mwokozi
and I have accepted you as Lord and Jesus and Savior in my life.
ndani ya maisha yangu.
Ondoe jina langu kwa kitabu cha hukumu,
Remove my name from the book of death
andika jina langu kwa kitabu cha uzima.
and write my name in the book of life.
Nataka kuwa na ushirika nawe tena,
I want to have a relationship with you again,
ule uliyekuwa wa mwanzo,
the one that was there before,
ambaye ulinifanya kuwa mtawala.
that made me to be a ruler.
Wacha niwe mtawala Bwana, kupitia kwa neno lako.
Let me be a ruler, God, by your word.
Na Yesu mwana Mungu aliye hai,
And Jesus, the Lord of
na kunywa damu yako uliyoimwaga msalabani Kalvari.
I drink your blood that you poured on the cross.
Ioshe damu ya mwili wangu,
Let me wash my body,
inifunguanishe na roho zote za ukoo na za mababu.
and it may set me from all the ancestral spirits.
Niweke huru siku ya leo,
Set me free today, Jesus,
ili Kristo Yesu niwe mtawala kwa jina la Yesu.
so that Lord Jesus, I can be a ruler. In Jesus' name.
Asante Yesu kwa kunihurumia na kuniokoa.
Thank you, Jesus, for having mercy on me and saving me.
Tangu siku ya leo nimeamua kutembea na wewe.
From today, I've accepted to walk with you.
Niongoze na uniondolee tamaa
Lead me and remove lust from me,
ya moyo na ya macho, ya mambo ya dunia hii,
the lust of the eyes and the heart, from all the worldly things, so that Lord Jesus,
ili Yesu Kristo nitawale bila tamaa ya dunia.
I can rule without the lust of this world.
Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nimeokolewa, nimefunguliwa, nimefanywa mtawala tena kwa jina la Yesu.
In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit, I have been saved, I have been set free, and been made a ruler again. In the name of Jesus, amen.
Amen. Wacha tuombe naye msikilizaji. Baba, kwa jina na damu ya Yesu, asante kwa sababu ya msikilizaji amepokea neno lako na ujumbe wa siku ya leo, na achilia nguvu za miujiza kutoka juu ya nywele za kichwa hadi kwenye kwato za miguu. Kila magonjwa alitabiriwa haishi, kila laana alinenewa na manabii wa uongo na iangamiza ulimwengu wa kiroho na wa kimwili kwa jina la Yesu. Kila kiungo kilikuwa kimetekwa nyara na magonjwa na uchungu na kila udhaifu wa kila aina, natangaza kuwekwa huru kwa damu ya Yesu. Asante Bwana kwa miujiza umemtendea. Asante kwa kuweka viungo vyote huru, mishipa na mifupa na damu na nyama yake. Yesu, wacha siwe huru siku ya leo. Ponya kila kidonda ambaye alikuwa anaambiwa hakiponyekani, katika jina la Yesu. Utukufu na sifa sitakurudia Bwana. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen, amen, amen. Msikilizaji, kwa majina naitwa Yohana ama naitwa John, na ninatumika hapa Showground
My listener, my name is Johanna. I'm John, and I serve here in Showground, Nakuru, Nakuru Town.
Nakuru Town. Ukifika Nakuru Town, uliza kila mmoja Showground ni wapi.
When you reach Nakuru Town, ask each and everyone where Showground is.
Unaweza ingia bodaboda zitakuleta.
You may take a boda boda to bring you.
Ukiambia bodaboda tu nakuja Showground, itakuingiza ndani.
When you tell a boda boda that you're coming to Showground, it will bring you inside Showground.
Tuko ndani kabisa ya Showground na Mungu atakubariki.
We are inside Showground, and God will bless you.
Nimefurahia kwa kutusikiliza.
I'm happy for you listening.
Mungu akupe wiki njema ya baraka na mafanikio njiani zote utakazopitia,
May the Lord give you a week full of blessing in each and every time you pass.
na upokee kibali kwa sababu umerejea tena kwa utawala wako.
And may you receive favor because you have gone back to the ways of God.
God bless you.
God bless you.
Bye bye.